Karibu tena. Kizaazaa kilizuka katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, baada ya mtu aliyeshukiwa kuwa mganga kupata ghadhabu ya wakazi waliotisha kumtia adabu. Kwingineko, aliyekuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Narok, Wilson Masikonde, ameiambia mahakama kuwa kiongozi aliyechukua madaraka hayo, Kikaet Kuyo, alitumia uchawi kufanikisha ushindi wake kwenye uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Ali Manzu anatupasha.
Kizaazaa kilishuhudiwa mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, baada ya wakazi katika kituo hicho cha kibiashara kumfumania mganga wa kienyeji mmoja akiendeleza shughuli ambazo jamii imedai zinakwenda kinyume na maadili. Nje ya sehemu ya shughuli zake kulitapakaa vifaa vya mazingaombwe kama vile vichwa na miguu ya kuku, vyungu, ndonga za kuhifadhia dawa, ngozi na stakabadhi nyingine.
Sijawahi ona hii vituko ya aina hii nimepata leo hapa katika kwa barabara. Na ni mahali ambaye kunapitia watu wengi, kuna makazi ya watu wengi. Mimi mwenyewe kwa mikono yangu kufufua hii vitu, nimeona vichwa ya kuku, nimeona miguu ya kuku, nimeona pembe za wanyama wengine ambaye sijui, nimeona pisa ya watu paka pisa ya familia ya mtu, familia mzima. Nimeona paka passport za wasichana ambaye ni watoto wadogo. Nimeona paka masuruali ya watu ya ndani.
Wakazi hao walidai bwana huyo ambaye alifaulu kukwepa mkono wa raia alikuwa akiendeleza mazingaombwe yake kwa kisingizio cha kuwasaidia kufaulu maishani na badala yake kutoa wasia huu kwa jamii.
Naomba yote wakina dada sikubali tena danganywe na hawa wenye wanakuja kuweka picha picha kwa barabara. Siamini hata kupigia simu sikuamini.
Sasa kile nimehimiza watu wa Kitengela, msikubali kudanganywa na mtafeli kama huyo kuya ukuambia ati ukafunge familia yako kafanye mambo hii na yale yengine. Na kile wale waombaji, muombe Mungu zaidi, tuombee watu kama hao waendelee kutupa hiyo mavitu yao wasituharibu nayo.
Huku haya yakijiri, aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Narok kupitia chama cha Jubilee Wilson Masikonde naye analaumu nguvu za giza kutumiwa na mpinzani wake Kikaet Kuyo kushinda uchaguzi wa wadi wa Olposimoru kupitia ODM. Masikonde aliupeana ushahidi huo kwa naibu msajili wa mahakama kuu ya Narok Tito Gesora kuwa siku ya mwisho ya kampeni mpinzani wake alipata huduma za waganga wanne wa kienyeji ambao walimchinja tumbili na kutawanya matumbo yake katika vituo vinne vya kupigia kura vya Olposimoru, Olemeisi, Shabal Tarakwa na Kamurar. Aliendelea kuiarifu mahakama ya kwamba alijifunga kibwebwe na ngozi ya tumbili huyo na kuwasalimia wapiga kura ambao walirengwa na kumpa kura zote. Kutokana na hayo, anaitaka mahakama kufutilia mbali matokeo hayo na kuagiza uchaguzi mpya. Kesi hiyo inaendelea kusikizwa katika mahakama ya Narok. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.